Salamu mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana tuzungumze ya kimichezo kama ilivyo ada kwetu Mpenja TV. Niliyo mbele ya kideo chako naitwa Diego Picha, anakupa Olvin Trend. Leo nazungumza na Frank Yanga. Huenda ikawa ni interview tofauti kidogo, tofauti na zile ambazo umewahi kuziona kwa siku zilizopita. Leo maswali yatakuwa kwenye karatasi, Frank atasoma mwenyewe, atatupa majibu. Akishindwa, kuna kombe nimekishika hapa. Nakiona kwa uzuri. Hichi ndani kina pipi. Akishindwa swali anachukua pipi anatafuna, akipatia tunaweka pembeni. Nafikiri uko tayari hapa. Talifanya hili kwa uzuri kweli kweli. Nafikiri pia utaenjoy na kujifunza na kufurahi sana hichi ambacho tunakwenda kukizungumza hapa tangu tunaanza mpaka tunafika ukomo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Toshkago ambao hawa ni wasafishaji mzigo kutoka China, Malaysia, Indonesia kuja Afrika Mashariki, kiujumla Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda kwa uaminifu mkubwa wenye hadhi ya kimataifa. Sanjari na huyo pia tunaye Vunja Bei ambao ni wauzaji wa pamba kali, viatu kwa Dar es Salaam, wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata nguo kali pamoja na viatu, na nje ya mkoa wa Dar es Salaam pia wanapatikana. Karibu tuzungumze na Frank Yanga. Sheikh, vipi hali?
Eh bana, shwari kabisa.
Kheri. Uko poa?
Sana sana sana. Niko poa kabisa.
Bana, drip safi. Nimekupenda Unyamwezi.
Nipo.
Cap fulani hivi kwanza miwani bei gani?
Miwani nilinunua, unajua juzi bana, baada hao wenzetu Al-Merrikh kuhamishia mechi yao hapa Rwanda. Nilifanya kwanza utalii wa ndani. Unajua sisi ni Afrika Mashariki na Kati, ndio hivyo. Kafanya utalii kwanza wa ndani. Nikaenda Rwanda pale, hii miwani nilinunua.
Au ushaenda Rwanda tena?
Ya, hadi na nani? Nina udhibitisho kama kameramani wako anaweza kuzumu vizuri ataipata hii hapa.
Okay. Ataipata. Mwamba wa Longa Wilvin Trend anaipata.
Aisikilize vizuri. Aeka sana. Haya, nishafika Rwanda jamani. Mliosema Rwanda mbali, haya hapa ni wapi?
Uko na warembo wa Rwanda.
Umeona? Kwa hiyo baada ya kufanya utalii wa siku 3 mpaka 4, so nimerudi. Hii miwani nilinunua Rwanda pale. Nilinunua shilingi kwa sababu pale wana hela ya nchi ya kwao.
Na bei gani?
Mimi nilifanya change pale, nilifanya kama 32,000 ya Kitanzania. Kwa hiyo ukiona nimevaa juu hapa 32,000.
32.
Sijajua ya kwako umevaa ni shilingi ngapi?
Sasa mimi dawa.
Hiyo dawa.
Hii ghali.
Basi hii 32 kiukweli. Si wadanganyi wa Tanzania, hii miwani 32,000 kwa fedha ya Rwanda. Kwa hiyo ndio nimerudi kama sikosei siku 2 3 hizi hapa. Ya.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Sawa. Unyama mwingi na wewe ukubali unyama mwingi.
Unyama mwingi upi? Sijajua upi wa aina gani. Unyama mwingi.
Hiyo slogan wanatumia watani.
Hapo piga X.
Tuitoe.
Hiyo haifai, hiyo haifai, hiyo haifai.
Sawa. Sawa Frank, weka kando. Bana hapa mshika hichi kombe. Hichi kombe kina pipi. Unaziona ndani.
Na zipo nyingi kweli.
Acha hizo hapa si unaokota moja moja.
Ya.
Sasa hapa mimi natufanya, mimi nina maswali. Mimi nakupa karatasi kimoja. Unafungua, unasoma swali, unalijibu, ukikosa tunatafuna pipi. Sio kumumunya, tunatafuna. Alafu tunahamia kwenye swali lingine.
Haina shida.
Haya. Hichi hapa Sheikh. Nisaidie, umeshika kikombe hapo. Saidia hapo. Soma vizuri.
Hapa yani swali nishaliona, nitalisoma.
Nisome swali kwanza.
Kwa hiyo nikipatia hapa na sili pipi.
Auli pipi.
Swali nasoma, Al-Merrikh wanatoka taifa gani? Hii ni jepesi sana. Al-Merrikh wanatoka taifa la Sudani. Lakini Sudani ikawa ina machafuko kidogo, kwa hiyo mechi yao wakaihamishia Rwanda. Kwa hiyo yani
Sudani ipi sasa? Au Sudani ni moja?
kwenye Sudani ipi? Sudani Kusini.
Sudani Kusini. Kwa hiyo Al-Merrikh inatoka Sudani Kusini.
Sudani Kusini.
Kula pipi. Kula pipi bana hapo Frank. Mambo sio mengi. Sasa tusimumunye.
Natafuna.
Tuanze. Wakati tunakula pipi, tunaenda kutafuta swali lingine hapo. Mpaka ziishe. Kile nyumbani maji mengi. Imeisha hiyo?
Imeisha.
Haijaisha.
Imeisha bana.
Haijaisha, mimi sinaona mdomoni ipo. Kutema. Hakuna kutema, wewe maliza.
Haya poa.
Wakati tunatafuna hiyo tunafungua na hii. Shika hicho. Somea. Kimya.
Mbona imeandikwa kilugha hii?
Kidogo.
Inaandikwa Kilugha.
Kilugha.
Hapana, hapana. Au mimi nikusaidie kusoma. Mnatamani kushiriki African Football League?
Hapo
Hapo mbele kumekuwa kama Kilugha eh?
alikosea kidogo kama Kilugha.
Kilugha gani hicho?
Kireno hichi. Kireno. Okay.
Mnatamani?
Mnatamani kushiriki African Football League? Afcon, kushiriki African Football League. Hapana.
Hamtamani.
Not bad.
Okay. Kwa hiyo hii michuano ambayo Watanzania Simba wanashiriki msimu huu hamuitamani.
Hilo jina ambalo wanashiriki wao ni tofauti na hichi ambacho kimeandikwa hapa.
Sasa jina lile lilibadilishwa.
Labda niambie hivyo.
Kutoka Super League kuja African Football League.
Hapo sawa, uniambie hivyo.
Kwa hapo sasa tunakula pipi au hatuli?
Hapa iko 50-50 kwa sababu ukiniambia natamani kitu ambacho mtani wangu anashiriki, naweza niseme sawa au sio sawa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa uhitaji. Wana timu au kama taasisi huwa inakuwa na malengo yake, na wenye malengo hayo ni viongozi pamoja na benchi la ufundi. Sisi mashabiki tunakuwa ni watu wa kupokea tu. Kwa hiyo viongozi wanaweza kuzungumza, jamani, programu yetu ni kwamba sisi tufike finali ya mashindano ya CAF, lakini nyie mashabiki mnataka mpaka na kombe lenyewe. Sasa hiyo ni issue nyingine tofauti. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hili jambo liko kwenye viongozi zaidi, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kusupport anachokifanya mtani wangu.
Okay.
So siwezi kabisa. Yani anachokifanya yeye mimi kwangu ni zero kabisa.
Chake chake chako chako.
Chake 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 changu. Na ndio maana leo baada ya ratiba kutoka, kwanza mtani wangu anacheza na timu fulani. Mimi kwanza niliagiza kuku, nikapima mwili wangu kwanza, je, naweza kula kuku mzima? Kile ni
Kusikia timu gani? Ahli eh?
mabingwa wa Afrika. Mabingwa wa Afrika, nikaagiza kuku mzima kujua afya yangu kwanza.
Ukaagiza kuku.
Unajua ili ujue afya yako pima kwanza kilaje. Nikachukua jogoo mkubwa nikapima. Baada ya kummaliza yule jogoo mzima, nikasema hapa sasa hapa kuna jambo naweza nikafikiria, kwa sababu nimewaza jambo moja kwamba mechi ya mtani wangu ya kwanza hapa sitaitazama.
Sema yes.
Sitatazama kwenye TV, sitatazama kwenda uwanjani.
Unalala.
Nalala kabisa. Mechi ya marudiano hiyo mimi ndo kwa sababu nina passport kubwa ile. Hiyo ndio mechi ambayo nataka nikaishuhudie pale.
Utaenda Misri.
Ya nitaenda Misri. Na niwaambie tu mashabiki wale wa watani zangu wanipokee, mimi nitakuwa shabiki wao kipindi hicho Simba akicheza pale Misri, mechi ya marudiano.
Sawa. Sawa, hicho tumepokea hicho. Hicho hilo majibu kiusahihi sana hapo sasa hivi pipi hatujala.
Hapa bibi anaja.
Shabaki moja hiyo. Iko pending. Tufungue hichi. Hii swala dogo mimi nakusaidia hii. Unazihesabu?
Nazihesabu. Mchezaji gani kutoka Rwanda alicheza Yanga? Hili swali ni dogo kiasi kwamba ili takiwa muulize mwanangu wa darasa la pili yule. Ila analijibu kwa sababu jana tu nimetoka kuongea na Haruna Niyonzima. Nimejaribu kuongea naye mambo mengi sana. Of course huyu alikuwa mwanangu. Na juzi wakati nimeenda Rwanda nimeonana naye live, achana na kupeana namba za simu. Tumezungumza vitu vingi sana. Uhusiana pia na mechi yetu ya Al-Merrikh, Rwanda wana vipaji gani? Rwanda wana inaitwa nini ile?
Nini?
Rwanda pale wana utalii wa ndani kiasi kwamba mimi na wewe leo nilikuwa naongea na mke wangu ambaye ukiona mimi sijarudi jioni na utalii wa ndani pale Rwanda. Kwa hiyo akaniruhusu akaniambia, okay sawa.
Wewe ndakatalii.
Wewe katalii. Kwa hiyo ukifikiria hayo mambo na of course Haruna kuna jambo amelizungumza kuhusu mechi hii, akitusi mashabiki wa Yanga na wachezaji kupambana kwa sababu hii ni mechi ya mashindano, na yeye kama yeye atahudhuria mechi hiyo akiwa kama mchezaji wa Yanga wa zamani. Of course hilo la kwanza tumeenjoy. Kwa hiyo hapa sitakula pipi.
Hapo KO umenipiga hapo.
Hapa nimekupiga KO.
Umenipiga KO.
Yeah. Kuna swali lingine?
Yapo.
Yapo.
Hiyo KO safi sana hiyo Sheikh. Yapo yaishi. Sasa hivi ngoja nije na comeback ya nguvu natoa viwili viwili.
Toa viwili viwili.
Viwili viwili. Sio kila swala lazima liwe gumu.
Sawa. Kutoa ligi ya mabingwa au kushinda dhidi ya Simba?
Ukishindwa kujibu pia unakula pipi.
Okay, sawa.
Chagua kimoja.
Narudia tena kusoma, kutoa ligi ya mabingwa au kushinda dhidi ya Simba. Mimi kama mimi nitavitaka vyote viwili.
Vyote viwili.
Nitavitaka vyote viwili. Kwa sababu kama
Waswahili wanasema mshika mawili moja umponyoka.
bora yaniponyoke yote, lakini siwezi kumwacha mai wangu. Bora yote yaniponyoke, lakini kumwacha mai wangu siwezi kumwacha. Kwa sababu gani? Kaniponyoka Tanga, akicheza mpira wa mgumu sana. Mpira huu alicheza Mourinho kipindi anaifundisha Chelsea kama unakumbuka. Akaweka ukuta mkubwa sana. Semi nakumbuka, ni semi, kaeka semi lile sasa.
Treni lile kabisa.
Ile treni, kaeka treni lile. Nikaa nawaza mara mwisho kucheza na mtani akipaki basi la aina hii ijawahi kutokea. Maanake na mpira mkubwa. Sawa? Kwa hiyo ukinipa hili swali na kwenda kulijibu kibingwa tu kwamba nitachukua mpaka nafikia giant ya kuchukua ligi ya mabingwa. Si ndio hivyo? Maanake tayari na ubora wangu kiasi kwamba huyu mtani lazima atatokea mlango wa nyuma.
Okay.
Kwa hiyo vyote viwili nitavihitaji, vyote viwili.
Unavitaka. Sawa. Kisha hichi. Safi sana hapa tumecheza kama Pele. Chukua kingine hicho.
Kingine hichi.
Kwenye mzigo bado upo.
Mzigo bado upo.
Chagua mmoja, ukichagua wote hapo tunakula pipi.
Tunakula pipi. Bana, Aziz Ki au Max Nzengeli? Of course kwa hawa wachezaji kutokana na uhitaji. Aziz Ki au Max Nzengeli wote unawahitaji, si ndio hivyo? Kutokana na uhitaji wa hawa wachezaji kwenye timu yangu wote wacheze, kwa sababu unapokutana na Max unakutana na ladha ya Kikongo. Unakutana na Aziz Ki unakutana na ladha ya Burkina Faso kama sikosei, si ndio hivyo? Hizo kwa sisi watu wa football sana tunazihitaji hizo ladha zote zilizo kwenye nini? Kwenye ndani ya pitch. Kwa hiyo hapa ngoja nile pipi tu kwamba nimekosea.
Umekiri kiuandamizi.
Nimekiri kwamba yani hawa wote nawahitaji kwenye mechi moja.
Sawa, ishe hiyo.
Isha.
Sawa.
Ameisha.
Meisha. Aziz Ki au Max tumekula pipi.
Hapa nimekula pipi.
Dogo sana hilo friend.
Sema unaandika Kilugha, kumbe Rwanda hii. Nikajua Rua.
Ukajua rua.
Nikajua Rua, kumbe Rua iko Iringa bwana. Rwanda inapatikana ukanda gani Afrika? Hili nalo jepesi. Ni wenzetu. Ni ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambako kuna Kenya, kuna Burundi, Tanzania sisi wenyewe. Kwa hiyo ili
So tofauti kati ya Afrika Mashariki na Afrika Mashariki na Kati ama hamna tofauti? Yote ni moja.
sisi tuko huu ukanda wetu ni Afrika Mashariki na Kati, si ndio hivyo?
Aha, okay. Huu tuliokuwepo sisi.
Ambao kuna Uganda, Tanzania, Burundi na nchi gani hapa? Na wenyewe Rwanda. Kuna nchi imeniponyoka hapo tena.
Ipi jana hiyo? Morocco, Senegal, Congo.
Hapana. Hapana.
Ipi tena?
Nasi ni hizo.
Madagascar.
Hapana. Hapana.
Yaani wewe umesahau Kenya?
Hii pipi inabidi uelewe kwa sababu si ndio Kenya nimeanzia Kenya.
Hujataja Kenya.
Nimetaja Kenya bana.
Umetaja nchi nne. Twende taja.
Kenya, Tanzania, Burundi na Rwanda.
Rwanda. Ziko nne na Uganda.
Na Uganda. Hii kula pipi wewe kwa sababu hii hapa hii.
Hiyo kwangu. Sasa wewe nichukue mimi.
Hii hapa hapa.
Nichukue.
Ayo ukawe wewe kuitupa tafuna tafuna isha.
Mimi niishe.
Isha.
Maana jambo limenirudia.
Jambo.
Sawa, sio mbaya tunaishi nalo.
Kuna kitu kingine?
Eti tuze vipo.
Kuna swali lingine?
Vipo shekh.
Bwana umejipanga?
Umeleta mimi bibi sikubali.
Kweli Mpenja kiboko. Umejipanga? Umeandika usiku kucha hivi.
Twende. Chagua mmoja.
Eda, okay, Miguel Gamondi au Nabi? Asante sana. Hili swali nilikuwa nalisubiri sana kwa watu mbalimbali. Sija kupata interview kama hii, bora kabisa hii. Miguel Gamondi au Profesa Nabi aliyepita. Unajua ili nilijibu tu ki football. Barcelona, slogan ya Barcelona ni kucheza mpira mfupi mfupi, lakini wanakufikia.
Golini. Wao wana striker au hawana striker, lakini golini wanafika hata mara 15 20. Umeona? Na hii slogan, na hii Barcelona slogan yao iliyoko na kocha huyu mmoja kama sikosei ni Pep Guardiola kipindi kile yuko Barcelona, unakumbuka? Kwa hiyo hao wenzao wote wanakuja wanapita mfumo ule ule tu ambao ulishawekwa na makocha waliopita. Kwa hiyo slogan ya Gamondi na Nabi, mimi inabidi nile pipi kwa sababu wote nawahitaji. Ngoja nile tena pipi kwa sababu
Wote wanao.
wote mimi wanangu. Hii pipi.
Huwezi kuchagua mmoja.
Hapana hapana, ngoja nile pipi tena.
Sawa.
Nile.
Tumalize hiyo. Tumalize. Maliza hiyo. Afu ile moja jepesi sana, yani miongoni mwa maswali mepesi nimeandika ni hilo.
Bwana, umeandika wewe mwenyewe.
Jepesi sana.
Linasema mechi ya Rwanda inachezwa tarehe ngapi? Bwana, mechi ya Rwanda kama Mungu atatufikisha salama, kwa sababu hakuna binadamu yoyote ambaye anaijua kesho.
Yeah, sahihi.
Na mimi ndo muumini wa hilo jambo kabisa. Ukiniambia oh tarehe fulani naenda Rwanda, tarehe fulani si naenda Sudani. Mimi sio muumini wa hivyo, kwa sababu kwanza sijawahi kuonana na Mungu. Sawa?
Haijaisha hiyo.
Pipi yaisho.
Haijaisha. Mumunyi tunatafuna.
Hii pipi nakula kwa hisani ya kocha wangu Gamondi pamoja na Profesa Nabi.
Nabi. Sawa, tuendelee.
Tumekifua ngumu.
Tuendelee hapo Sheikh.
Narudia tena swali. Mechi ya Rwanda inachezwa tarehe ngapi? Narudi tena pale pale kwamba mimi sio muumini wa kutafakari kesho. Japo binadamu tunaumbwa kusahau kwamba bwana kuna binadamu anayejua kesho. Ungekuwa unaijua kesho tayari ungekuwa ni bingwa wa AFCON au ungekuwa ni bingwa, ungekuwa unacheza finali kama Yanga. Nani aliyejua Yanga atacheza finali ya mashindano ya CAF? Hakuna. Maana yake kwamba hakuna anayejua kesho. Mimi Mungu akinipendeza akisema mwanangu Frank, tarehe 14 utatoka hapa na basi kuitafuta Rwanda. Asante Mwenyezi Mungu. Tarehe 16 tuna mechi pale. Na mechi kama sikosei itachezwa saa 10. Siwezi kula pipi na kurudishia.
Sawa. Na kweli hapa ule pipi. Sio mbaya. Sasa nafikiri mtihani mzito ni hapo kwenye hicho kilichobaki. Twende tu.
Mbona hayaishi?
Tutapatana tu. Imebaki kama vitatu. Kama ufahamu okota tu kule.
Nafahamu.
Twende.
Kirefu cha TFF ni nini?
Okota tu Sheikh.
Amna, hii kirefu bwana, ngoja nibahatishe.
Kirefu cha TFF.
Ni kirefu cha TFF. Neno kwanza T ni Tanzania. Alafu F ni nini? Tanzania Football Federation.
Mimi sijui sasa ndo nakuuliza wewe ndo niambie ndio hivyo. Mimi sijui sasa tena.
Ni kirefu cha ni Tanzania Football Federation.
Ndio kirefu cha TFF. Upo sahihi kabisa. Kwa hivyo unakula unaacha.
Mimi siachi, mimi ndio ninachokijua mimi ndio hivyo.
Umepatia.
Nimepatia. Swali lingine. Wewe bwana umenikuta hii bwana, mimi ngoja nile bibi.
Mitihani. Soma lakini.
Soma sisomi.
Soma. Soma watu wajue kimeandikwa nini. Au siri yako ya Basi sawa, kula pipi.
Hii sina baki nayo si. Mnakuwa
Kula pipi ishe.
Unaniuliza swali nakiweka mfukoni kabisa.
Hata kunipa utaki.
Hata sikupi. Na wenyewe nakiweka mfukoni kwa sababu gani? Kiswali cha kuniuliza kwamba mimi eti unaipenda Simba unaipenda Yanga. Wewe. Ile swali kurudie mwenyewe.
Sawa, kiwandamizi.
Ngoja nile.
Nakubali. Maliza pipi. Ishe hiyo.
Maswala yameisha bwana.
Bado machache hapa. Hiyo. Kati ya viwili ukichagua kimoja hapo unachokipenda sana.
Swali la kwanza ya Frank Yanga.
Au soma yote.
Frank Yanga, kipi unachokipenda kati ya Yanga au ndoa yako? Ngoja ni ili nalijibu Vizuri tu. Kabla ya kufunga ndoa mimi na mke wangu ambaye unaona hii pete ipo hapa, nilimuuliza haya maswali.
Pete iko hapo sasa.
Mimi ni mnazim sana kwenye klabu yangu ya Yanga.
Mnazi.
Mnazim kabisa, yani mnazim, achana na mnazi, mnazim kabisa.
Yaani ule mtu mfia timu tunasema.
Utanipenda mimi pamoja na matatizo yangu hayo au hizo shida zangu hizo, kwa sababu of course mpaka mwanamke akukubalie kwamba wewe unasafiri labda timu inacheza Rwanda, kama akubalie uende hapa za safari za ndani tu.
Unaenda hata hapa safari za ndani.
Hicho ndio mtihani mkubwa sana huwa tunawapata sisi mashabiki, kwa sababu umri unaenda, alafu pia familia inakuhitaji. Mwisho wa siku hata ile chambe chambe za kutafuta pia zinakuhitaji. Mke wangu amesema nakupenda ulivyo, maana kwamba hapa naipeleka Yanga kwanza alafu ndoa baadaye, kwa sababu tayari alishakubali.
Yanga kwanza
Alafu ndoa baadaye, yeye mwenyewe alishakubali.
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 Okay.
Kwa hiyo hili hata yeye mwenyewe akisikia analijua, anajua kabisa kwamba kwenye swali anaweka kwa Yanga kwanza, ndoa baadaye.
Yanga kwanza. Sawa.
Na nilipenda Yanga kwanza kabla ya kufunga ndoa, ndio hicho sasa.
Okay.
Nilipenda Yanga kwanza kabla ya kufunga ndoa.
Kabla ya kufunga ndoa. Kwa hiyo Yanga na ndoa unaanza na Yanga.
Nilianza na Yanga ndo nikafuata ndoa. Kwa hata hapa kuna kitu kiko moja, kuna kitu kingine kiko mbili. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakadoubt, ah, huyu vipi? Hiyo kila mtu na mapenzi yake, shehe wangu. Umeelewa?
Alright.
Huwezi kuniambia eti kama mimi sili kuku wale kuchi, alafu uje uniambie kula kuku hawa, haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ni hatari.
Hii hatari sana. You know.
Hiyo noma.
Nakubali. Bana hichi cha mwisho.
Cha mwisho.
Cha mwisho. Hicho usipokula pipi, uchawi.
Say. Hiki si ndo kama kile cha mwanzo kile au umekirudisha?
Wewe sema mimi sijui.
Au vipo viwili.
Mimi sijui. Wewe sema.
Kirefu cha AFL.
Tiani wa Sheikh.
Oh, mtihani.
Basi hao kinyonge tukula pipi.
Mbona hujakata?
Kula pipi tu. Tayari ushakwama.
Bana, kujifunza nako kuzuri. Ngoja nile pipi tu.
Japo hii FL umeijibu muda sio mrefu. Hii ndio michuano ya shiriki Simba ya African Football League. Ushakula pipi.
Sikiliza sasa. Ya, pipi ni chakula. Jambo la Simba shehe wangu mimi si focus nalo. Yaani unapo jambo la Simba ukuniambia focus, kitu kinachoitwa neno Simba siwezi kufocus. Ndio maana nimekuambia mechi ya Simba hii pipi nimekula tu kwa bahati mbaya. Ungeniambia
Mbona haijaisha tafuna. Mimi siwezi kuambia, mimi shida yangu si nikupate.
unipate.
Siwezi kuambia.
Jambo ambalo anashiriki Simba, nimekwambia mechi ambayo naifuatilia ya Simba ni mechi anayocheza kule ugenini, sio ya uwanja wa Taifa, sio ya uwanja wa hapa.
Sio ya hapa.
Uwanja wa hapa kabisa nalala kabisa. Matokeo ngapi bwana? Simba kasulu. Bwana Simba kafungwa 3. Hayo yote Misri bwana, nishakwambia ninayo nini?
Misri tunakwea pipa.
Ninayo passport kubwa. Kwa hiyo mimi naenda. Na nikwambie ukweli, nimeshaongea na wadau wangu. Of course hela ya kwenda Misri mimi sina. Sawa? Mimi sina kabisa.
Tukubaliane.
Yeah, mimi sina. Uwe mwelewa hapo.
Hela ya kwenda Misri huna.
Ya kwenda Misri kuifuata Simba ikicheza mimi sina.
Wewe huna.
Ila wadau niliwaambia wadau, ndugu zangu, nataka hili ikapita yani unataka kwenda na kurudi ubaki huko huko.
Wakasema limeisha.
Nikamwambia ikifika nikianza kuhesabu kule, nikishaanza kuhesabu kama miaka ile, nikianza kuhesabu 1 2 3, zikifika goli 5 labda ikitokea, mimi nabaki huko huko kwanza, kwa sababu kurudi huku ni jao. Watanivizia airport pale.
Bwana Frank, hamna noma, hicho tukitunze. Umejitahidi, zimebaki kadhaa.
Baki kingi.
Umejitahidi, sio kinyonge. Bana, hongera sana.
Asante sana. Na
Tumepiga story mob safi.
kwa idea yako hii, ukija kumfanyia shabiki wa Simba inabidi zijae, kwa sababu mimi nawajua wale.
Inabidi zijae kwa atakula nyingi.
Unajua wale hawana tofauti na mikate mikubwa. Mikate mikubwa, mkate mkubwa hivi kiboko wa mkate mkubwa ni nini?
Mimi sijui nini.
Chai ya rangi, udumbukize kwenye chai ya rangi, unanywa.
Umeisha tu.
Kwa hiyo ujaze hapa, sio sisi. Of course nimeshukuru kufika hapa. So yote kwa yote, karibu Rwanda shehe wangu.
Inshallah, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Karibu Rwanda. Tuombe Mungu tarehe 14 tukiwa na afya njema, safari ianze kwa basi.
Safari ianze.
Tutapita kila eneo linaloitwa mpaka tufike Rwanda.
Rwanda. Sawa.
Sana sana Rwanda ni wakarimu sana.
Tumesikia baadhi ya viongozi wakizungumza, baadhi ya wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga,
Na mbuga zipo kule.
na mbuga zipo, na pia zile shingo refu pia zipo.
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 Kwa ni wewe tu.
Ni wewe tu.
Nakubali.
Haya.
Bwana Frank, hongereni sana.
Asante sana.
Na pia kila la heri kuelekea Rwanda kwenye mchezo dhidi ya Al-Merrikh.
Asante sana.
Sasa ngoja mimi nifunge hichi ni page. Bwana mwanamichezo, asante sana ambaye umetufuatilia tangu tumeanza mpaka tunamaliza. Nimezungumza na Frank Yanga. Ilikuwa interview ya kufurahishana, kuyajenga kimichezo pia, pasina shaka utakuwa umefurahi na kuenjoy. Nikiangalia kwenye kikombe changu hapa pipi zimebaki. Sasa hizi nitazimalizia mwenyewe. Japo kuna wadau wangu kadhaa walishaanza kuleta ugomvi kuhusu pipi, wakataka wale zote wao, lakini sio mbaya, hizi nakula mwenyewe. Naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri sana.